Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia, kisha washa alama ya kengele itakayokuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu, kwa habari zote za kimichezo na burudani, usajili, uchambuzi, True Talk, ukweli unaongea. Jambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, mimi nikukaribishe na nikualike katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili pamoja na kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na tetesi za usajili, uchambuzi, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Na mimi nitumie nafasi hii kuweza kukukaribisha pamoja na kukualika kwa kuwe mda wangu wa nguvu ambaye ndiyo mara yako ya kwanza kabisa kuweza kukutana nasi, tafadhali sana mimi nikusihi fanya kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia, kisha washa alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu. Sanjari na hayo pia, hii leo bwana, kuna mengi sana ambayo yamejiri huko viwanjani, lakini ziko taarifa kadha kadha ambazo natamani tuweze kujadili kwa pamoja hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya True Talk, na kama ilivyo ada ni jukumu letu kuweza kukuhabarisha, kukuburudisha pamoja na kukusogezea zile taarifa ama info zote za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Ikumbukwe hii leo ni siku ya tarehe 6 ya mwezi Mei mwaka 2026 na kunayo mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania ambayo inatarajiwa kuchezwa siku hii hapa leo majira ya saa 12 na robo za jioni saa za Afrika ya Mashariki, na uwanja utakaotumika ni wa Meja Jenerali Isamuhyo pale jijini Dar es Salaam kule Mbweni. Ni uwanja wa nyumbani kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hawa, na ni moja kati ya mechi kubwa, itakuwa ni mechi ya 21 kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ikiwa wametoka kucheza dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans Sports Club siku ya tarehe 3 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2026 katika uwanja huu huu wa nyumbani. Kwa hiyo Simba anaenda kucheza mchezo wa pili akiwa nyumbani, maana ni uwanja wake wa nyumbani huu. Kwa anakwenda kucheza JKT Tanzania katika uwanja ule ule ambao wametoka kucheza dabi ya Kariakoo na watani wa jadi Dar es Salaam Young Africa Sports Club siku chache tu ambazo zimepita. Sasa miongoni mwa taarifa ambazo niko nazo hapa mezani kwangu siku hapa leo, kutokana na vyanzo mbalimbali vya habari, nimekutana moja kati ya story ambazo kidogo zimenifanya niruke hewani kuja kushare na wewe mawili matatu na kuona namna gani tunaweza kujadili pamoja na kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Na taarifa hizo zinahusishwa matukio tata yaliyojitokeza kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans Sports Club siku ya tarehe 3 mwezi Mei 2026 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe mchezo huo uliweza kumalizika huku nguvu zikiwa zimetoshana, wakatoka sare ya mabao 2-2, lakini pia yako matukio tata yaliyojitokeza wakati na baada ya mechi ambayo yanasubiriwa maamuzi kutoka katika bodi ya ligi, lakini pia kamati ya maadili na kamati ya masaa 72 kuona wataamua nini kufuatana na matukio tata yaliyojitokeza kwenye mchezo huu hapo. Lakini moja kati ya mijadala mikubwa ambayo nimekuta ikizungumzwa katika mitandao ya kijamii inahusisha Dar es Salaam Young Africans Sports Club kupokwa point. Nafikiri ni kitu ambacho si rahisi sana, yamkini zikatolewa adhabu zingine, lakini siwezi nikaconfirm ama nikathibitisha hili kwamba Yanga atanyang'anywa point au vipi, lakini ni moja kati ya mijadala mikubwa ambayo nimekutana nayo katika mitandao ya kijamii, nikaona si vyema kama nikija ama nisiposhare na wewe mda wangu wa nguvu mwana True Talk. Lakini jambo hili si jepesi kama tunavyodhani ama kama wengine wanavyozungumza, kwa sababu ni swala zito kidogo, linahitaji uchunguzi wa kina, lakini pia linahitaji maamuzi ya haki. Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda na tunapaswa kuwa watulivu na kusubiri maamuzi ya kamati ya maadili, lakini pia maamuzi ya TFF Pamoja na bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 itakavyoamua kuhusiana na matukio yaliyojitokeza kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans Sports Club siku ya tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka 2026 pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Na ulikuwa ni mchezo wa 20 kwa pande zote mbili, ikiwa tunafahamu pia kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa Young Africans Sports Club anaongoza ligi akiwa na alama 48, lakini kwa Simba Sports Club anashika nafasi ya pili akiwa na alama 43, huku Azam FC naye akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 43. Lakini wote hawa kwa upande wa Simba yeye amecheza mechi 20, kwa hiyo anaenda kucheza mchezo wa 21 siku hii hapa ya leo, na kwa Azam FC amecheza mechi 21, kwa hiyo na level sawa ya points na Simba Sports Club, lakini tofauti inakuja kwenye goal difference. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinafanya Simba asalie kwenye nafasi ya pili, lakini pia iwapo atashinda mchezo hii leo atasogea kwenye nafasi atakuwa amepunguza ile gap la point, kwa sababu kuna gap la point karibia 5 ya kuna pointi 5 ambazo zinaweka gap kati ya watano jadi Dar es Salaam Young Africans Sports Club ambao wanaongoza ligi kwa sasa na nafasi ambayo Simba Sports Club wapo kwa sasa, kwa sababu wako nafasi ya pili. Kwa hiyo kama Simba ataenda kuchukua alama tatu muhimu kutoka katika mchezo wa hii leo, atakuwa ameongeza amepunguza gap la point au idadi ya points na kusogea kunako katika nafasi nzuri kwenye kukaribia zile idadi ya point ambazo Yanga anazo kwa sasa, kwa sababu ni tofauti ya alama 5. Kwa hiyo Simba anahitaji kucheza michezo miwili akishinda, huku Yanga aidha apoteze michezo yote miwili ambayo iko mbele yake au atoe sare mchezo mmoja na apoteze mchezo mwingine. Ni maombi mabaya naweza kusema hivyo, lakini kimahesabu imekaa hivyo. Kwa hiyo Simba bado na kazi kubwa sana ya kufanya ili kuhakikisha kwamba anaenda kupaa ama kutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2025 26. Ni hayo ambayo nimekuwa nimeua kushare na wewe mdau wangu wa nguvu, lakini kumbuka pia tuko kwenye hatua za mwisho mwishoni tukielekea kutamatisha msimu huu wa mwaka 2025 26, na huku tetesi za usajili zikiendelea kulindima kwelikweli kuna katika mitandao ya kijamii zikihusisha baadhi ya wachezaji kutoka katika vilabu mbalimbali na kuwa wapo kwenye rada za vilabu vyetu vya nchini kwetu Tanzania. Hapa nazungumzia Simba Sports Club, Young Africans pamoja na Azam FC. Wako wachezaji wengi kadha kadha ambao pia wanaripotiwa kuwekwa sokoni kwa hivi sasa, na nafikiri pia kwa video zitakazofuata tutazungumzia zaidi kuhusiana na hayo, lakini kwa hivi sasa tetesi za usajili ndizo zinazoshika hatamu kwelikweli katika mitandao hii ya kijamii. Lakini pia sanjari na hayo kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara tunaona bado tuko kwenye raundi ya 21, naweza kusema hivi ya tuko kwenye raundi ya 21 kwa sababu tunaenda kucheza mchezo wa 21 kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia Young Africans, lakini pia vilabu vingi ya karibia vyote nafikiri vimecheza michezo 21. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunapaswa kuwa watulivu na kusubiri ni nini ambacho kitaamuliwa huko kwenye bodi ya ligi, lakini pia kamati ya maadili na kamati ya masaa 72. Na mimi sina jingine la ziada, niite Masajina hii Digital kama ilivyo ada, hapa watu tunajaribu kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, lakini pia tetesi za usajili, uchambuzi na sajili ambazo zimekwisha kukamilika pamoja na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Binafsi naweza kusema sina jingine la ziada, lakini kusihi tu kwa kwamba ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kukutana nasi tafadhali sana kusifanya kubonyeza neno subscribe pale chini ya video hii, washa alama ya kengele usipitwe na matukio yote ya kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Na uwe na wakati mwema, bye bye.